Sawa. Tutulie. Tutulie sasa, tutulie. Tutulie sasa. Sasa wachezaji wetu wameshafika hapa, na kama mnavyofahamu tunao wachezaji ambao ilikuwa tuwe nao hapa, lakini kwa sababu mbalimbali wameomba ruksa, wametangulia kushughulikia baadhi ya mambo yao, lakini ambao wamekuja hapa wameweza kuwakilisha wenzao. Tuwapigie makofi mengi sana. Kama ilivyo ada, kunao wachezaji wawili kabla sijawapandisha viongozi wa Young Africans hapa juu, tunao wachezaji wawili ambao ni muhimu wakatusalimia, tukawasikia na tukafurahi nao pamoja. Mchezaji wa kwanza, hivi karibuni nafikiri mmeona mshambuliaji wetu Prince Mpumelelo. Prince Mpumelelo amemaliza mkataba wake na akauambia viongozi umefika muda akacheze mpira nyumbani kwao. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana Prince Dube. Tuongeze makofi mengi kwa Prince Dube huko nyuma. Tunakwenda kuungana naye wani Prince Dube. Sasa hivi yuko Zimbabwe, atusalimie na atuage wananchi kwa sababu miguu yake imeshiriki kutupa furaha msimu huu. Makofi mengi kwa Prince Dube. Prince Dube, wananchi wanakusikia na wako tayari kukusikiliza.
Habari za sasa hivi wananchi.
Haya basi tumsikilize kidogo.
Kwanza nataka kusema nashukuru sana wananchi, na shukuru sana kwa support yenu, na shukuru sana kwa kunisupport kila mechi nilicheza. Najua bila nyinyi nilikuwa siwezi kuwa hapa. So nataka kusema mimi hii timu naiona kama familia. So nataka kusema asante sana. Nataka kusema asante sana kwa kunipa nguvu ya kusema nipambanie hii timu. Na nataka kusema kila la heri mkiendelea mbele. Nipo hapa Zimbabwe, lakini nitafuatilia kila mechi nitaisupport hii timu.
Asante sana. Prince Dube ameondoka na amesema hapa ni wapi? Hapa ni nyumbani na hii ni familia yake. Yuko Zimbabwe na atakuwa karibu na sisi kwenye kila wakati. Mchezaji wa pili ambaye ametupambania msimu huu, lakini kwa bahati mbaya mchezo wa mwisho wa ligi akapata jeraha baya, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nguvu kubwa ya viongozi ambao wameweka kwenye timu yetu, akaenda kutibiwa, operation yake imeenda vizuri na sasa hivi yuko tayari kutusalimia, ashiriki na sisi kwenye paredi hili. Piga makofi kwa Pacome Zouzoua! Pacome! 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 Yao ndio anakwenda kumpigia Pacome na tusalimia hapa kidogo. Yes. Tutulie, Pacome atusalimie.
Faut dire quelque chose, non? Ils vont entendre. Il faut les saluer un peu, non?
Wananchi, Yanga bingwa! Yanga bingwa! I see you, I miss you, I miss you, I miss you.
Twende na hii Pacome, Pacome, Pacome. Haya, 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 ni wakati sasa kuleta kwenye stage.